ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون. معاشر الإخوان وحضرة البعثة الأزهرية، أحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اجتمعنا اليوم نحيي ذكرى لأحد الكبار، أحد أولياء الله الكبار الذين كانوا في هذا المعهد، وكانوا في هذا المعهد وكانوا شركاء في تنهيض هذا المعهد العظيم. Na leo tumekusanyika kwa dhikra tukufu ya moya katika walioshughulika mahala hapa patukufu, ambao moya walikufanisha mahala hapa kwa kile kifua chao waliotoa. Sharifu kama huyu alikuwa na kifua kikubwa, nayo ni hadhi alikuwa nayo kubwa. Mwenyezi Mungu alimuumba kwa sura za jamali na akawa ni mtu mkubwa katika watu wakubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa mafungamano yake yeye na Alhabib Saleh na Alhabib Ahmad Badawi walijikadiri kwa ukubwa, na yeye na Alhabib Said Muhammad Adnan kwa sababu ya ule utukufu wake alikuwa nao. Huyu Alhabib alikuwa hapa Said Omar Al-Aidid akiwa katika umri wa miaka 18, 18, akiwa hapa Amu akapokewa na Riadha wakati wa Alhabib Saleh bin Ami Jamaldin na wakati wa Alhabib Ahmad Badawi, akakurubishwa mahala kama hapa kwa namna akapoa chuo kausomesha chuo kama hiki, akajifanisha sana, alisomesha wengi, alisomesha wengi katika wanaume na alisomesha wengi katika wanawake. Na bahati nzuri katika waliomshajiisha akapata manana watukufu ambao ndio wakawakulihuisha lile jina lake. Alhabib Ahmad Badawi alimuoza binti yake, naye ni nana mtukufu Bi Mwantaiba binti Alhabib Ahmad Badawi, mwanamke mtukufu, mwanamke ambao kwamba mchaji Mungu, mwanamke alikuwa ni mfano wa wanawake ambao kwamba ni amira bil ma'rufi ni nahia anil munkar. Na mwanamke wa pili ni Mwalimu Nana, mwanamke mtukufu ambao kwamba aliweza kuwakusanya wanawake watukufu wengi katika chuo chake. Hawa walikuwa ndio walishirikiana katika kulihuisha ina la Alhabib Omar Al-Aidid. Na mbali msikitini huku goli lake alilotukua, Mwenyezi Mungu alimpa kipawa cha sauti, kipawa chake cha sauti, sauti yake ilikuwa ni mzuri, ambao katika miongoni mwa uzuri wake aliweza kuharibisha Alhabib Saleh pamoja na utuzima wake. Aliposikia kutoa kipokeo yale Almukarram kwa sauti yake kama ile, hakuweza kuinuka, akafuatia chuo ambao kwamba alikisomeshwa kasida kama hii. Kipawa chake cha sauti ndio alikuwa alikurubishwa katika mihrabu kama hii ya Riadha, akawaswalisha.
Kipawa chake kwa sauti ndio Alhabib Saleh alipoifanya, alipokuwa mkubwa mzee hawezi tena, akaomba ruhusa kwa watu wa Kiamu kwa kwamba apate nafasi ya kuswalisha Idi hapa, ili yeye hawezi kuhudhuria Mkomani kule, na akatimiza kwa kwamba ataka khatibu awe ni kijana chamui, naye akawa ni Alhabib ni Sheikh Muhammad bin Ali Almawi. Akafuata amri kama hini, kisa baadaye akamwatia sharifu kama huyu Said Umar Al-Aididi, akawa ndio aswalishao na atoa khutba kwa sauti nzuri ya kuvutia, ambao sauti kama hini ndio kisa aloirithi Sheikh letu Said Muhammad Bahasan, akawa atamba sauti kama hini mahadhi kama haya alikuwa ni mahadhi mazuri. Alhabib Umar Al-Aididi alisomesha chuo hapa, katika mijumla aliowasomesha ni watu wazima. Katika jana cha riadha alikuwa ni Alhabib Said Muhammad Dini, aliwahi kusoma chuoni kwake. Sheikh Mbaraka Bisukar, haya ndio katika wanafunzi wakubwa waliokuweko katika madrasa yake, ambao na kisa dori la kina Mwalimu Ali Sabu, ambao Mwalimu Ali Sabu ndio alokuwa yeye ndio baada yake mpaka chuo kamwatia yeye. Mwalimu Ali Sabu ulikana kwa kwamba ni Alhafidh wa Qur'ani, basi ni mwalimu wake mkubwa ni Mwalimu Said Omar Al-Aididi, ambao ndio alikuweko kwenye chuo kama hii. Kisa Alhabibi Umar Al-Aididi, kisa akawa ndio atukua safari za kwenda za maulidi za Bandunini zote mpaka kwenda Somalia, na akawa Somalia kote huku amekuwa ni mtu maarufu na mtu muhtaramu, mtukuzwa mkubwa kabisa. Ikawa ndio mafungamano yake makubwa. Mafungamano haya ndio yo tukimwona Abdurrahman Basakuta amesimama kama hili, ndio wazee wake, alikuwa huyu ndio mzee wao. Kwa sababu hiyo watu wengi walifungamana na Alhabibi kama huyu na wakampenda mahaba makubwa, na dori lake kwa kuwa mpaka Somalia kwa ni maarufu, mpaka alipokuya hapa Alhabib Ahmad Mashuhuri Mtoha Al-Haddad, alipokuya Amu kwa kisa chake maarufu kilikanacho, alikuya Amu, yeye aona ndio mahala amesukumiza kule kwa kusikia Habib Saleh na utukufu wake, yeye akaona huya wa Amu hajulikani, hata ikikurubia pale akawa sasa amekuwa haisi aingie vipi, nani atakuwa kumwongoza. Itahamaka aona watu wamekuya na wana mgeni watakumpokea, lakini bila shaka hakusaulisha kwamba ni yeye mwenye kungojewa. Akaona kulikuwa kumepangika, kulikuwa kuna kadhi ya Amu Sheikh Abdallah Bakori, akaona bila shaka ni huyu ndio mwenye kupokewa. Tamaka akipokea, ikawa maanake ni Alhabib Ahmad Badawi na wanafunzi wa riadha waliotolewa na Habib Saleh, akamwambia nendani, hiyo kuna mgeni mkubwa mwikuya Habib Haddadi. Hiyo ni kitu ambacho kwamba hakuleta salamu, lakini hiyo mukashafa ambao kwamba kutokana na Habib Saleh aka ile kashfu ya Habib Saleh akayua kwa kwamba manake mwikuu yao kwa namna manake yeye hakudhania kwa sababu hakuleta habari. Tamaka kawa ni Habib Ahmad Badawi mikuya kumpokea yeye, ikawa ni jambo kubwa, aka amezie kuyua ule utukufu alioambiwa, akaanze kushuhudia mwenyewe. Mbali alipokuya hapa, alipoingia msikitini akaona kisikia wakati wa swala, ikawa sasa Habib Saleh akamwamrisha aswalishe. Akifikiria kuswalisha, yeye ona ni kijana mbele kuna mzee wake Habib Ahmad Badawi, ikawa asita, aona hawezi kuswalisha mbele mpaka Habib Ahmad Badawi akamwambia ightanim ishara ya Haddad. Hapo Ndio akaweza kuswalisha. Kisa bali Habib Sadiq ameonyesha utukufu wake mwingine wa alipotaya sunna za mtu akienda safari atakana nazo awe nazo, kisa akazitaya, kisa akamwambia na yeye hataki hapo tuguzie kadhaa na kadhaa, akamtajia zile zake, akazidi pia kuwajibikiwa. Sasa baada yake alipokuhama Amu akawa ataka kunenda kutembea na Somalia. Alipotaka kwenda kutembea Somalia, ikawa ni watu watakaomkuwa kumwongoza mmoya ni yeye Alhabib Omar Al-Aidid, ndio wakamchukua pamoja na Alhabib Sheikh Saidi na wenginewe kina na Alhabib Ali, ikawa wao ndio watamchukua wakampeka pande za kama huku, na ikawa ikawa ndio doi kubwa la kufahamikana. Basi huyu ndio Alhabib Omar Al-Aidid ambao mafungamano yake aliokuwa nayo na watu wa Amu wakubwa kama kina Alhabib Said Muhammad Adnan, na vile kisa mara nyingi sisi tukitoa ya kuelesha mukashafa wao namna gani alikuwa ili akifahamu mambo pasina kuzungumzwa mambo kama yale. Nayo ni kisa maarufu julikanacho kwamba Sheikh Omar Muhammad Al-Shayub maarufu Markamba, kwa kwamba alikuwa yeye na babake ukali wa babake, akawa mara moja babake amemfukuza kwenye duka, na si kwa sababu yoyote, lakini ni hida ukali alikuwa nayo mzee yake. Sasa adabu ya kijana sio kama vijana zetu wa leo. Akawa aona dhiki kwamba babake imekuwa hako pamoja naye, akajaribu kuwatumia walimu zake wazungumze naye, akawa hataki babake. Basi likamjia fikra kwamba anende kwa Alhabibu Said Muhammad Adnan ili asaa itatatuka mushkili yake. Kutoka akanenda mpaka akisikilia hududi za Pumwani, akawa ile ukaribu wa nyumba ya Alhabibu Said Muhammad Adnan, ikawa yeye aona sasa amekuwa ushindwa kunenda, na shaki likamsimama la kilio kutaka kulia. Mara bahati nzuri Alhabib Said Muhammad Adnan katokea, akitokea akamuuliza, akamuona ulia, akamuuliza nani, akamweleza ile kadhia yake. Ikawa natija yake ni kumwambia basi nenda kwa Said Omar Al-Aididi atakutatulia mushkili wako. Sasa mara yazungumza kwamba yeye ni uyao, akitamaka akisikilia kwenye hududi za Mkunguni, mara asikia azengewa, yeye azengewa, yeye salamu imepewa yeye. Na zamani zile hakuna simu mwasala wote, yalikuwa zile salamu ndio yeye anaenda kuzitoa kwa Habib Omar Al-Aidid. Lakini ajabu ilikuwepo ni kwamba yeye azengewa na amzengeao ni Alhabib Omar Al-Aidid, ndio amemtuma mwanafunzi wake Sheikh Baraka Yusukar amzengee ampeke kwake. Akisikilia Mkunguni akawa alipambana naye na kumtukua kumpeka, akimtukua pale pale alimpeka kwa babake. Babake akimuona ni yeye pale pale alikuwa hana hata kutaradhi chochote ila ni kutia fatiha. Basi huyu ndio Alhabib Omar Al-Aidid, Mwenyezi Mungu kipawa kikubwa alompa kama hii shakhsia yake kubwa aliokuwa nayo, na yeye ni mwalimu wake, walimu zetu. Baada ya kusoma Sharafdini Riyadha, Said Alhabib Abdurrahman Chitami amesoma, Alustadh Said Hassan Badawi amesoma. Kwa ufupi gurupu yao wote wamesoma katika Amu, kina Ustadh Mzee Mwenye, kina Ustadh Bahsan, wote hao wamesoma kwa na mpaka Said Hussein Badawi, wote wamesoma kwa Habib Omar Al-Aidid. Huyu ndo Alhabib Omar Al-Aidid ambaye alikuwepo katika msikiti wa Riyadha, akawa alifanisha kwa Qur'ani yake na afanisha kwa sauti yake, zote hizo alitumika.
Pia msikiti wa Riadha, na mpaka Mwenyezi Mungu akamstari sikilia mwaka 1380, na ikawa yeye na alikuwa rafiki yake mkubwa ni Sheikh Muhammad bin Ali al-Marawi. Basi inaonekana wakati alipokufa alikwenda kwenye ile kaburi yake akamwambia, Sheikh, umetuata, basi na sisi tutakufuatia pale pale. Eda haliyamalizika na yeye akapaa kwenye uhai ulimwengu na ulimwengu mwaka 500. Yeye mwezi kama huu ikawa amefariki. Huyu ndo Alhabib Omar Al-Aidid, shekhe la mashekhe zetu, naye na katika bahati nzuri yeye kufa kama yeo, mwanafunzi wake Al-Ustaz Said Hassan akawa amechunga kwenye miradi, akawataya mashekhe zake, mmoja alimtaya huyu, alimtaya Sheikh Saidi, akamtaya Alhabib Ahmad Badawi, akamtaya Said Muhammad Adnani, basi akamtaya na akaona huyu mwalimu wake wa Qurani ambao yeye amekufa tarehe ya leo, kesho kutwa ndio itakuwa ndio alikufa na yeye shekhe letu Al-Ustaz Said Hassan Badawi, naye ndio itakuwa ni hauli yake katika msikiti wa Raudha baada ya salati maghribi alasiri, kama kawaida tutakwenda maziarani. Na Abdurrahman amekumbusha Alhabibi ndio alomlea mamake Mwana Asia aliyewa na akamsomesha na mpaka akamuozesha wote na wazee wengi wa kike na Abdul Qadir, na wote ndio utaona walikuwa na hamu ile mwezi mnashara na namna gani walikuwa na hamu ya kushughulika ya kwenda kutumika kwa ajili ya maulidi yaliyowekwa na mwalimu wao katika siku kama leo mwezi mnashara, maulidi yasomao hapa Riadha.